Asante sana mtazamaji, tunaendelea basi katika episode ya 63. Karibu sana. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Hilo ndio jina langu, na basi utanipata pia katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, kote huko basi mimi natumia tu jina moja hilo hilo la Michael Lukindo. Na vile vile basi unaweza kunipata katika YouTube channel zaidi ya moja nikiwa natumia majina pia yanayofanana hivyo hivyo. Michael Lukindo Mr. Informer. Lakini vile vile niko na YouTube channel nyingine, ukinitafuta utanipata ukiandika ya Lukindo. Lakini vile vile niko na channel nyingine mpya kabisa ya YouTube ambayo hii sasa ni mtoto mchanga, hana hata mwezi. Basi channel hiyo tumeianzisha hivi karibuni na basi ndio kwanza tunapambana ili iweze na yenyewe kukua. Channel hiyo basi ukiandika kwenye mtandao Mr. Lukindo, yani kwenye YouTube ukitafuta ukiandika Mr. Lukindo, basi utaipata channel hiyo. Hakikisha basi una subscribe katika channel zangu zote za YouTube ili tuweze kwenda vizuri kabisa. Lakini basi mtazamaji, tukiwa katika mwendelezo episode hii ya 63, hebu nikuombe pia mtazamaji iunge katika grupu langu jipya la WhatsApp ambalo basi nimeweka link yake hapo sehemu ya kuandika comment ili tuweze kwenda sambamba. Maelekezo yote na mambo mengine yote basi utayapata ndani ya grupu hilo.
可是我今天就想知道，
Nilikuwa nahitaji kujua kwamba leo,
是不是依然要坚持升？
je, bado Miss Ma una msimamo ule ule ya kwamba unataka kufanya maboresho ya hoteli?
是，JR 必须要升级。
Ndiyo, bado niko katika msimamo huo huo kwamba lazima hoteli iboreshwe.
这样一意孤行吗？
Je, una namna yako ya kufanya hilo jambo?
但是，
Nafikiri nizungumze na ninyi vizuri tu niweze kuelewa.
我们JR 最初的创办理念，
Filosofia iliyotumika kuanzisha hoteli hii ni filosofia ya juu sana.
如果我们降级的话，
Mkitaka tuendelee kuwa hivi tulivyo sasa kwa sababu mnaogopa hasara, eti kwa sababu ni msimu wa watalii na mnataka sana kupata biashara ama faida kwa haraka, nadhani tutaendelea kupungua, tutaendelea kushuka kila siku.
非常多的客源，的行为，我们 JR 绝对不短暂的利益去做，
Wote mnajua ya kwamba hivi sasa tunaifanya biashara hii tukiwa tunaenda nje ya mrengo ambao baba aliuanzisha.
他会支持我的决定的。
Ikiwa una sapoti maoni yangu ama basi kile nilichokisema, karibu sana.
再给我一点时
Lakini basi ikiwa mnahitaji muda wa kufikiria, nitawapa muda pia.
安全隐患和信任危机，
Lakini Miss Ma, umeonekana wewe ni mtu ambaye hatukuamini, mara nyingine kama vile tunatilia mashaka maamuzi yako.
市值掉，对董事会完全失去了。
Sisi tumepoteza imani na wewe tayari.
我希望 GR
Tunatamani hii hoteli ingeweza kuendeshwa na jenerali mwenye uwezo kama vile Mr. Song.
把那些不作为的董事会成员，
Na sisi tukiwa kama board members tunaona kabisa tuwezi kukupa kura yetu tena. Binti akashangaa sana.
好，
Aliwaambia vizuri sana, ninakubaliana na maamuzi yenu,
决定。但是我相信，话，
lakini bado ninaamini kuwa hali halisi ya sasa ya kiuchumi katika hoteli yetu ni swala la muda mfupi sana.
再给我15天的时间。
Ningeweza kupewa hata siku 15 tu, ningeweza kuwashangaza.
如果是导致了大家
Yawezekana naonekana kwamba mimi maamuzi yangu ni mabaya kwa sasa, lakini nataka niwaambie hakuna yoyote kati yenu atakayepata hasara kama mnavyofikiria.
都将由我
Wakamwambia, kwa hiyo
15 天的时间也
nafikiri siku 15 ulizozitaja si nyingi.
上。
Pia kutokana na kwamba baba yako ni mtu mzito, tunaweza kuliheshimu hilo.
如果
Lakini sasa tuseme hivi, ikiwa basi hali hii ambayo tunaiona sasa haitabadilika ndani ya hizo siku 15, unafikiri tunafanyaje? Zaidi ya kwamba tutafanya maamuzi magumu.
完全不把我们这些小股
Hatutojali tena ya kwamba tunataka kupata faida ama la.
马总家大业大，
Hatutajali tena pia kwa baba yako ni tajiri. Sisi tutaangalia usimamizi au ni namna gani hoteli hii itafanyiwa usimamizi unaotakiwa.
再给我
Tafadhalini jamani, nipeni hizo siku 10 tu na 5 nilizoziomba, mambo yapate
天的时间就。
张总哎，
kwenda. Mr. Zhang, umesikia hiyo kitu eh?
马总把话
Nafikiri Miss Ma ameweza kujieleza na kujitetea.
怎么样？
Hebu tumpeni muda kwa sababu ametuonesha mengi katika kipindi alichokuwepo ndani ya muda mfupi.
你们就算不相信小马总，
Na hata ikiwa basi hamumuamini, nafikiri mngeweza pia kujihoji. Hebu kama ameomba siku 15 tu, kuna shida gani? Basi sisi hatukupi 15 bana, tunakupa siku 10, sawa mama?
10天。
10 days wanasema pale, siku 10. Basi binti wa watu maskini akaitikia kinyonge tu pale. Sasa kumbuka mambo yote ambayo amekuwa akienda katika hoteli hii, licha ya kwamba imeenda kwa kusuasua, lakini mtu ambaye amekuwa akimsaidia sana huyu binti Amekuwa ni Shayusha. Ikiwa sasa ameweza kugundua tena mambo ni tofauti na vile alivyokuwa anafahamu au alivyozoea, itakuwaje? Haya, angalia kilichotokea. Kutokana na hali jinsi ambavyo imekuwa au iliyomkumba ndani ya muda mfupi, alipoteza fahamu pale ofisini. Unaweza kuniambia ni kitu gani kinaendelea Kai? Ni nini kilichokukumba wewe?
你也得让我
Mbona unanishtua napata woga namna hiyo? Hebu ondoka hapa.
我不想看到你。
Sitaki hata kukuona wewe. Toka nje haraka. Ni nini shida baada ya kuona jeraha katika mkono wangu mbona ukabadilika ghafla? Kai, tafadhali nakuomba uniambie. Nimekuambia usinishike, sitaki hata kukuona hapa. Hebu toka nje, nimekuambia toka nje, sitaki kukuona hapa. Toka nje, nimekuambia sitaki kukuona. Kijana wa watu roho yake ilimuuma sana. Anafukuzwa, hajui anafukuzwa kwa nini. Binti kile anachokiona ama ambacho amekiona ni yeye tu peke yake ndiye anayejua. Unaweza kuona hali ilivyo. Mara nyingi ana uwezo wa kulibadilisha jambo kabla halijatokea. Kwa nini? Kwa sababu anaona kitu kabla hakijatokea. Kwa kuna wakati anaweza akazuia. Sasa ikiwa kama Shayushang anaweza akaja kuwa mtu mbaya ambaye ndio adui yake, kwa nini wakati huo asingeweza kusolve wakiwa pamoja? Alipiga simu. Naomba tafadhali, sitahitaji kumuona huyu kijana hapa kuanzia kesho. Ilitoka amri moja tu. Aisee, ni hatari. Sasa huyu kijana naye waga akipata mawazo sana, anatafuta mahala, anaamua kwenda zake, anapoteza mawazo. Hii ni hali ambayo imekuwa ikimkumba mara kwa mara. Kuna vitu mara nyingine vinaenda vibaya kwenye kazi yake, lakini ndio hali ambayo amekuwa akiipitia hivyo, na basi huwaga anatafuta namna ya kujifariji.
你怎么在这儿啊？
Tumekutafuta kila mahali uonekane, ulikuwa wapi wewe?
时间微信也不回的。
Na hata meseji zangu hauzijibu kabisa mzee, imekuwaje tena kwani? Ni haya mapenzi yanakuzingua mpaka saa hizi au?
闭嘴！
Pole ndugu yangu. Wewe funga mdomo na unamwambiaje mwenzio hivi?
骂他了。
Hata usimlaumu. Yuko sahihi kabisa.
你别那么难。
Sasa nikuulize shemeji, nini kimetokea?
到你跟马总之间发生了什么？
Yaani wewe na bosi nini kimetokea?
你是很好很好，我肯定会支持你的。
Mbona mlikuwa vizuri tu? Na mimi nakusupport ikiwa basi umeona kuna vitu havijakaa sawa.
出什么事了？
Tatizo nini?
没什么事儿，
Hamna kitu bro.
说。
Wewe niambie.
没什么，就……
Hamna kitu mwanangu.
哎呀，魏总来那个休息室找你，有没有找到？他就跟我
Mr. Wei alikuja tu kule kukutafuta.
这工作交接一下。
Yaani unatakiwa kukabidhi ofisi mwanangu. Ndani ya muda mfupi tu binti hamtaki hata huyo kijana tena hapo. Anataka kijana akabidhi ofisi mara moja aondoke zake. Ilibidi aende paka kuchunguza kumwangalia babake kama yuko salama.
哎，医生，我
马总，
Daktari vipi?
有没有？
Baba anaendeleaje?
之前呢有过
Kumekuwa na mabadiliko kidogo, mapigo yake ya moyo kidogo yanaonekana yana improve kidogo na hajaonesha zile sign zile za ambazo tumezizoea.
是。
Nafikiri wakati wote huyu anaweza akaamka huyu.
那还是有好转的嘛。行，啊，
马总，你需要多休息，你的脸。
Basi binti akiwa na wasiwasi akamwambia basi kama ni hivyo hii taarifa ni nzuri sana. Lakini daktari akamwambia Miss Ma, kwa jinsi ninavyokuona bosi, unahitaji kupumzika.
谢谢你啊，医生，您先去忙吧。
Basi wewe endelea kuwa busy, hakikisha baba yuko sawa sawa. Yaani huyu daktari amewekwa hapo ni daktari maalum kwa ajili ya huyo mzee. Daktari anakula mshahara kila mwezi kuhakikisha mzee yuko salama. Matajiri hao, unakuwa na daktari wako tu.
医生，有好转的现象了，
Binti akasema baba, nimefurahi kusikia kwa daktari kwamba sasa umeanza kuonesha mabadiliko makubwa, afya yako inaimarika. Natumai utaamka hivi karibuni baba.
越来越能理解您了。
Nakutakia heri uweze kupata nafuu, yani uimarike afya yako kila wakati.
的时候，
Unajua mara ya kwanza nilipopata kazi, yani ulivyonipa kazi ya kuiangalia hoteli hapa, yani jinsi ilivyokuwa na sasa mambo ni tofauti kidogo.
现在 不一样了，
Na najikuta wajibu wangu kusimamia hoteli unaendelea kuwa ni wajibu ambao yani unakuwa muhimu siku baada ya siku.
是我的。不过最近酒店真的出了很多事情，我
Kuna mengi baba ambaye amekuwa ikiendelea hapa hotelini,
引起了很多股东的不满。
na hasa hawa mashareholder wametaka kuniondoa katika board, yani wametaka kuniondoa katika board, katika nafasi yangu.
我最近都没有
Baba sijakuwa, yani nimekuwa silali vizuri.
发生了太多的事儿，
Mengi sana imetokea baba, nimeishi katika hali ya pressure mara kwa mara.
也离我越来越远。
Na sasa nimekuja kugundua pia mtu wa karibu kabisa na mimi Ndio mtu ambaye anadhamiria kukudhuru.
是不是也遇到过？
Sijui baba, wewe unakutana na matatizo, uliwahi kukutana na matatizo kama ninayokutana nao mimi?
相信
Naona kama ya kwangu nayokutana nayo ni mazito zaidi.
宋叔叔啊，
Uncle Song ananisaidia kidogo, si mbaya, ninamuheshimu sana.
信任他，一大笔钱，我还把
Kuna pesa zake ambazo nilizikopa, natakiwa nimrudishie kwa riba ya asilimia 25.
可我没。
Hizo pesa bado sijamlipa.
爸，
Baba, kwa kweli hata hivyo naogopa sana.
我不知道我的身边到底还有谁可以让我
Sijui kama baba nina mtu mwingine ambaye naweza nikamtegemea zaidi yako. Wakati anazungumza naye mzee anatingisha vidole, binti hajaona. Sasa wakati anaendelea kuongea naye hapo, akamwambia baba, usijali, mimi mwanao hakuna anayeweza kunishinda,
担心。而我啊，小强，我一定会想到解决办法。
nitapata tu ufumbuzi hivi karibuni. Hii ni kusema kama baba anaweza kutikiza mikono, anasikia kila kitu.
现 在对我们很有利。
Mzee anasikia. I say Mr. Song, naona sasa hivi mambo yanaenda vizuri kwa upande wetu.
还
Sasa itakuwaje kwa huyu binti, itakuwaje?
组织一笔资金。
Wewe sikia nikwambie, andaa fedha nyingi mapema kabisa, tutazitumia hivi karibuni.
盘的时候再来个恐慌性砸盘，
Unamaanisha nini boss? Kwamba kuna namna unapanga vitu viende? Wewe nimekuambiaje kwani?
烹饪手艺好不好，看的是火候。
Nafikiri nimelieleza vizuri kwamba unatakiwa kuandaa fedha ili mambo yapate kwenda, si ndio? Si ndio nilichokueleza hicho?
小 马可爱跟，
Hamna shida boss. Nafikiri zile skendo za zamani na nini, wewe ukiingia kwenye kiti pale tutahakikisha tunaziondoa zile skendo zote za zamani.
然后点的股票当做烫手的山芋，
Mimi naamini sana bosi katika utendaji wako.
就不信他们不卖。
Na sina imani kama wale ma stakeholder watamwachia hivi hivi.
本来购买这些小股是。
Wale wenyewe wanavishia vidogo vidogo, sijui kwa nini wanatupigia pigia tu kelele.
好，
Hebu tuendelee kukaa kimya kwa sababu nahitaji ziandaliwe fedha za kutosha. Jamaa anataka kununua zile hisa zote za wale wajinga wote waliokuja pale mezani. Yaani yeye awe ndo stakeholder mkubwa zaidi.
喂，是赵先生吗？
Habari, ni Mr. Zhao anaongea?
哎，嗯，
Mimi ni Makai naongea.
拜访您一下吗？
Samahani, je, naweza kuja kukuona mara moja? Hapana, niko nje ya nchi kwa sasa. Hatuwezi kuonana.
是这样啊。
Kumbe.
啊好，
Sawa. Samahani sana kwa kukusumbua.
嗯，
Haya, asante sana. Kwa heri. Sasa tunaona kuna mshua mmoja hapa. Huyu mshua ni nani?
刘叔叔，
Wakati anatoka anasalimia Uncle Lee, samahani, habari?
啊，是我，
Mimi ni Makai. Ndo wewe kumbe.
事情吧。
Hebu niambie ni kuhusiana na huu mkutano wa shareholders, nenda kwenye point.
正好，
Hapana, nimekuja tu kukusalimia.
不过我马
Lakini mimi natoka sasa, unanisalimia kitu gani?
招待你了。
Nafikiri sitopata muda wa kuzungumza na wewe.
我耽误不了您多长，
Nafikiri hichi ninachotaka kukuambia kitachukua muda kabisa.
您看看什么时候方便。
Labda ikiwa basi itakushawishi, haya basi tukae tufanye mkutano wetu siku nyingine.
了。
Sidhani pia kama utafanikiwa, nimekuwa busy sana kwa kipindi hiki. Yani binti kila anapoenda hakuna anayemshauri, hakuna anayemsikiliza.
你刚才也对，
Kwa hiyo ina maana kumbe ma shareholders katika hoteli yenu wanataka kuondoka.
基本上已经
Sasa mwanangu, kulingana na jinsi ambavyo biashara yenyewe hasara zinakuwa kila siku zinafuatana, mimi sidhani kama itakuwa rahisi kwa upande wangu.
将自身
朱总。
Mr.
马总啊，就这样吧，
Zhu. Ndio Mr. Nafikiri tusiongee zaidi, mimi kwa hali nilivyoiona, nafikiri naweza kumwamini Mr.
能站在宋总那，希 望你理。
Song zaidi. Sisi wote ni wafanyabiashara na tunaelewa hali ilivyo kwamba ikiwa hivi ni rahisi sana kupata hasara. Binti alipata woga sana.
次真是给各位添麻烦。
Najua nakupatia wakati mgumu sana.
这个放心，做什么，各位股东的利益为
Hata usijali. Chochote nitakachofanya, unajuaga mimi nafanyaga vitu nikiwa najua manufaa yatakayokuja baadaye.
请喝酒。
Hebu tutafute muda wa kunywa tukiwa pamoja, tutaongea zaidi.
都是这样的一些老人，
Hawa ni watu wa zamani ambao walikuwa wakifanya kazi na sisi hapa hotelini.
说是拒绝了马可爱的求援，
Wanasema kwamba binti Ma amekuwa akiwafuata kuwaomba awasapoti.
请离了。
Unaona sasa hivi ameanza kufanya kazi peke yake, sijui kama atafanikiwa.
之前太小看那个臭丫头了。
Lakini huyu binti wakati mwingine tumemchukulia poa. Haya mawazo ya kufanya yote haya anayapata wapi?
这 也只能是顺应大势。
Nafikiri sasa hivi haiwezi kuwa nzuri sana kwa upande wake.
哎，你别那么担心了。
Kai, hebu usijali sana.
儿准备了
Idara yetu ya mambo ya mahusiano, tumeandika vitu vingi kwa namna ambavyo tunaamini tukijaribu kutafuta njia labda tutapata njia.
这通告，应该。
但是毕竟 网络发酵也
Pamoja na yote, inachukua muda mwingi sana kama nikisema nitumie internet kutafuta watu ambao naweza nikawaamini.
已经时间不多了。
的确，这10天
Na unavyoweza kuona pia hizo siku 10 walizokupa ni chache na zimekaribia.
其实凯 的话，
Labda Kai, ikiwa unahitaji labda msaada, kwa nini usimwambie baba yangu atakusaidia? Hapana, mimi sihitaji msaada wa baba yako.
你爸爸其实一直都对我有成见，
Baba yako mara zote amenipinga tangu tulipokuwa na mahusiano, hakuwahi kunitaka kabisa mimi.
不过还是谢谢你，袁斌。
Kwa hivyo nashukuru pia.
哎，你开心。
Lakini nahitaji uwe na furaha. Binti ndo kabisa hataki atakuguswa. Baba yake na huyu kijana Mr. Han, basi wakati binti huyu hajaachiwa urithi wa hii hoteli, binti si alikuwa anaishi na mama yake huko Thailand, walikuwa wanatoka maisha ya kimaskini tu kwa sababu baba aliwaacha akaenda kufanya biashara China. Sasa baba yake na huyu kijana alimkataa kabisa huyu binti kwa sababu anatoka familia ambayo haina maslahi.
哦，
Unaona, kwa binti hawezi kukubali msaada kutoka kwa baba wa huyu jamaa. Lakini Lun Chenchen alikuja hapo ndani wakiwa wanaendelea kupiga story, ikabidi Han Yunbin atoke akawaacha wakiwa pekee yao hapo ndani. Haya, niambie nini kimekuleta hapa? Utaniwia radhi, naona utakuwa unaona kama picha ina stuck fulani hivi. Kompyuta yangu imeshajaa video nyingi sana, inabidi nifanye operation ya kufuta vitu.
还得给人个罪名呢。你怎么能无缘无故把人给赶走呢？
Yaani kusema ukweli, unachomfanyia Shai Yushan, hata kama ndo unataka kumuua mtu, yani huwezi kumuua tu bila sababu yoyote. Akamwambia, unajua sasa hivi siwezi kuongelea mapenzi, niko kwenye hatua fulani ya mambo ambapo yani nafikiri vitu vingi vimenikabili, siwezi kusema chochote.
我这么做的，
总
Mimi lakini sawa, sasa ungetakiwa uwe na sababu basi, au kama una sababu niambie, ili angalau mtu ajue hata kwa nini unamfanyia vile. Tazamaji, ogopa sana kuachwa afu uambiwe umefanya nini.
我告诉你啊，我两个最 在都给共
Kwa hiyo nikwambie Lu Chenchen, I mean rafiki yangu, mimi wewe ni moja kati ya watu ambao nawajali zaidi kwa sababu wewe ndio rafiki yangu mkubwa.
恩爱，要
Sasa ikiwa hata mimi huwezi kuniambia yanayokukabili, unasahau hata pale ambapo nimewahi kukusaidia.
付出很大。
Kumwambia Zenze,
我现在真的很忙，也
mimi sasa hivi ninakuwa busy sana, alafu nimechoka, yani siwezi hata kukusikiliza wewe unayoniambia.
雨欣，你明白？
Wala siwezi kukaa na Shai Rushang tukaanza kuongea hivi, huwezi kunielewa?
我有我的苦衷，
Mimi sasa hivi nina matatizo yangu mwenyewe. Kwa hiyo naomba upunguze kuniuliza maswali kama hayo.
你有苦衷，不能
Binti akashangaa, huyu vipi? Mbona ghafla tu amebadilika namna hii?
和好如初，我就不信。
Au labda pengine anatungatunga tu sababu, labda ana sababu zake mwenyewe anazozijua. Haya, upande huu utampata hapa Zhao akiwa anakatisha hapa.
小伙子圈，
Basi akaanza kumkebehi kijana.
这件事情
Nafikiri hili ni somo kwako sasa.
想靠裙带、靠
Ukitaka connection na wanaume na wanawake matajiri, inabidi uwe mwanaume ambaye una uwezo wa kuweza kuhimili kumtunza mwanamke kama huyu ambaye anasimamia hoteli ya kifahari kama hii.
不服憋着。
Kwa hiyo basi pole sana kwa yaliyokukuta.
别说你不服，就算，
Halafu kama upendwi si unatakiwa ukubali tu.
毕竟只要宋总肯出马
Na unajua kwamba hata yeye mwenyewe baada ya wewe kuondoka hii hoteli itabaki kwa Mr. Song, si ndio eh?
，JR 就要改朝换代。
Kwa hiyo umiliki wa hoteli hii hivi karibuni inaonekana utabadilika. Kijana hakumjibu neno hata moja. Akaendelea na safari yake. Unajuaga wakati mwingine kukaa kimya napo ni jibu. Mwamba akaondoka, lakini anajua kabisa amekwama.
你真的要？
Sasa ni kweli unaondoka kaka?
当然了，不过以后可以照常约酒。
Eh, ndio unaondoka. Lakini mimi na wewe tutaendelea kuwa washikaji.
我是你提拔的，
Sasa walikupandisha cheo, alafu tena wanakufukuza.
得呀。
Niliposikia hiyo taarifa nimeshangaa sana.
别，不至。
Bwana we, acha kupata hofu. Mimi na wewe sio kusema eti hatutaonana.
呀，其实我看得出来，
Lakini naweza nikakwambia kitu. Unajua mimi nachojua bosi anakupenda sana.
那么高调的公布恋，
Uhusiano wenu umeingiwa na nini labda kwa mfano?
你们之间一定……
Nina imani labda pengine kilichotokea kati yenu nyinyi wawili ni kutokuelewana kwa kawaida tu.
我会祝福你们的，夏哥。
Mimi nakupa baraka zangu zote kaka.
夏哥，你想什么呢？
Unafikiria nini? Mbona unijibu chochote?
好，
Hebu nisaidie kitu kimoja.
的时候，随时告诉我这样的一切。
Wakati sipo hapa, naomba uwe unaniambia kila kitu kinachoendelea hapa ndani na hasa kumuhusu Mr. Zhao, sawa?
无巨细。
Nitakwambia kila kitu, usijali.
哦，对了，
Halafu
我想起来一件事儿，
kuna kitu kimoja nimekumbuka,
虽然和赵总没关系，
lakini haihusiani na Mr.
的一个小股东张宁有关。
Zhao.
Ni kuhusiana na Zhang Ning, moja kati ya wale shareholders.
就是给我们酒店提供，
Wale jamaa wanahusika pia na taasisi moja inahusu mambo ya cosmetics.
就是张宁。
Na hawa ndio wanahusika kumrubuni, kumhujumu bosi wetu.
上次啊，他们公司的法人代表
Mara ya mwisho nilikuwa naongea na mtu mmoja mahala fulani, tukawa tunakunywa.
出来，
Yule mshenzi akatokea.
他爱喝，就给他灌趴下了。
Ni mnywaji mzuri sana. Na kwa sababu alikuwa anakunywa na mimi nikaongeza kinywaji.
宁说他根本就不是什么法人代
Sasa huyu Zhang Ning huyu nilisikia akisema kwamba yeye sio mwakilishi halali wa mambo ambayo yanahusiana na hiyo hoteli.
表，是张宁的司机，
Na nilipokuwa napiga story pia na dereva wake, alisema kwamba Zhang Ning ni mtu ambaye anapenda kumpelekesha mara kwa mara.
每 次都对他呼来唤去，
Unasema kweli?
是吗？
Ndio hivyo.
而且他说好多钱
Lakini akasema vitu vingine pia kwamba anamdai pesa nyingi Zhang Ning, hamlipi mshahara, na kila anapomwomba pesa kwa sababu hana pa kuishi, basi huyu jamaa huwa anamzungumzia, anamsema vibaya.
给他赌，他运气大。
Kwa ni mtu mmoja wa ajabu sana. Kwa hiyo kuna story tayari, unaona jinsi ambavyo huyu Xiao Shang ni mtu ambaye anaongea na kila mtu. Kwa hiyo yeye ni rahisi kupata taarifa muhimu ambazo zinaweza kuwa zikawa na msaada kusaidia vitu kuenda mbele. Sasa natamani hata kumwaga binti, lakini sasa yuko mlangoni kwake anashindwa ataanzia wapi.
马总，
Binti alitaka kufunga mlango pale pale, akamwambia nina maneno machache ya kusema. Sasa naomba nikuambie kitu kimoja.
我不知道
Sijui imekuwaje tu ghafla imekuwa umenibadilikia, lakini nina kitu naweza nikakwambia kitakusaidia.
重要的线，你一定要
Ni lazima nikwambie na inabidi uniamini.
听到得到消息，
Nimepata message moja nzuri kwa Li Tao kuhusiana na Zhang Ning.
既然是那个闹
Ni mtu ambaye unatakiwa uwe naye makini sana, si mtu wa kumwamini kati ya shareholders ambao wewe unakwenda nao sambamba, na kwamba eti hizi hisa zetu katika hoteli zinavyoanguka ni kutokana na yeye.
跌不休很不稳定，一定有问题。
Nadhani kuna kitu ambacho unatakiwa ufanyiwe na wanafanya hivi makusudi ili wakuondoe kwenye nafasi yako.
进来说吧。
Akamwambia ingia ndani. Yaani pamoja na ugomvi wao kwenye maslahi ya biashara, binti anaga shida. Ni binti ambaye anasikiliza.
马总，
Alimruhusu akaingia ndani. Kumwambia Miss Ma,
我认为现在当务之急是
nadhani ingekuwa vizuri uangalie jinsi gani utakavyoweza kulipatia jibu au majibu jambo linaloendelea kwa sasa.
的事情，
Na sitaki kuforce useme kinachoendelea kati yako na mimi kwa sasa. Je, ni sawa? Kama nitakusaidia utaniruhusu ni sawa. Yaani kijana pamoja na kwamba amenyang'anywa kazi, anataka bado binti ampe kazi ya kumsaidia. Yaani hivyo hivyo akiwa ana kibarua amsaidie tu ili apite katika hichi kipindi kigumu, mambo mengine yaendelee.
了这么重要的
Mimi na wewe tumejifunza mengi katika kipindi cha muda mfupi.
突破。
Zhang Ning ni mtu ambaye anatengeneza mpango mbaya. Anataka kuhakikisha wewe umeondoka kwenye kiti chako.
马总，
Nisikilize, nimefikiria kwa umakini mkubwa. Achana na mambo mengi yanayohusiana na mahusiano yetu kwa sasa. Ikiwa hicho ndio ambacho kinakupa amani, mimi niko tayari kuendelea kufanya vile unavyotaka wewe. Binti akatafakari.
你坚守住你父亲的承诺，
Endelea kutunza lile ambalo baba amekuambia utunze, kama ni ahadi ambayo unatakiwa kuitunza. Alivyotaja baba tu, binti akampiga jicho kali hivi. Mimi naliitaga hilo ndo jicho la ng'ombe hilo. Jicho la ng'ombe, akapigwa jicho la ng'ombe pale. Haya mtazamaji, tukutane kwenye episode ya 64, burudani iendelee na tuone mazungumzo yao haya yatazaa majibu ya namna gani.